Baba. Baba.
Naam, mwanangu.
Achana mambo afanya. Mimi nitaka maji. Mwanangu atakufa na kiu.
Sasa mimi nilikuwa nakutafutia dawa, si ulikuwa unasema usikii vizuri. Lakini sawa, ngoja nikakuletea maji.
Haya sawa, na ufanye haraka.
Nakuletea maji. Haya maji haya hapa mwanangu. Haya maji haya. Kunywa mwanangu.
Nitakuchoka pale mwenda jela ulinichokesha.
Sasa shida yako ni kutafuta mimba mbali. Ingekuwa umetafuta karibu, usingechoka.
Alafu baba, jana ulinipiga kofi, mimi sikupenda.
Sasa wewe jana nilikupiga kofi mwanangu kwa sababu ulikuwa unaongea vitu vya kijinga. Wewe waona ile mimba ikimwagika nitapata wapi magari mawili na zile milioni 2 mwanangu?
Lakini mimi sikupenda ulichokifanya.
Pole mwanangu, lakini wewe unaonaje? Mimi siwezi acha bahati hivi hivi, uongo. Siwezi ile bahati, siwezi acha hivi hivi.
Sawa, ila mimi naomba nikulipize.
Kwa hiyo wewe shida yako ni kunilipiza.
Eh.
Haina shida mwanangu, wewe ndo tajiri wangu, nilipize. Mwanangu, mimi nataka nikufundishe kitu. Siku zote tajiri wako ama mtu yote, baba yako ama mtu yote akikupigia kofi, yaani mtu yoyote mwenye ako juu akikupigia kofi, huwa sasa amekupa baraka.
Wamaanisha nini baba?
Namaanisha wewe ukinipiga mimi kofi, alafu wewe si wajua mnakutegemea, ni baraka kwangu. Kwa hiyo niongezee baraka nyingine.
Vipi mzee, habari yako?
Nzuri sana.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Haya, kunani?
Mwanao hajafika shule, ana wiki moja. Hivyo alijua hilo.
Hivi mwalimu, nikuulize swali. Mtoto anapoenda shule huwa anaenda kwa sababu gani?
Shuleni kwa msaidia kwa maisha yake ya baadaye, aje awe manufaa kwa familia yake, hasa hasa kwa mamake na babake.
Sasa mimi nataka kukwambia mwalimu, kama ujue mwanangu sasa hivi ashakuwa nishaona manufaa yake, hana haja tena ya kusoma. Sioni kama kuna haja ya kusoma tena, maana mwanangu sasa hivi maisha yake na maisha yangu yatabadilika pindi tu miezi 9 itakapokamilika. Na sina lingine la kusema, acha tu nifuate mwanangu asikie.
Lakini mzee wangu,
Ha?
hivi unachokiongea unamaanisha? Unajua mwanao yuko vizuri kimasomo na alikuwa amepata mfadhili.
Sasa mimi nitakwambia hivi mwalimu, kwa sasa hivi mwanangu hahitaji msaada mdogo mdogo. Alafu isitoshe ile shule ina wanafunzi wengi. Kama amepata mfadhili, mnaweza kuahirisha tu, chukueni mwanafunzi yote mwekeni. Mwanangu hahitaji msaada wote kutoka kwenu, kwa mtu yoyote, si kwenu tu, mtu yoyote.
Lakini kuna vitabu vyake shuleni.
Vitabu vichukue, ama kama uvitaki vitie moto. Mwanangu wewe, mwanangu, nikwambia mimi nikitoka naenda kuchukulia vindizi, vitunda tunda, yani vyakula. Ndio maana nakwambia mwanangu, uingie ndani ulale, macho ya watu si mazuri, ama wataka hii mimba iharibike. Unajua watu wachawi wewe.
Nimejaribu kuenda nimeshindwa, kuna joto.
No, kweli kweli, jua linavyowaka. This is too much to be sent. Lakini sema nimekuletea vichungwa. Na hapa sasa kuna machungwa, nimekuletea machungwa na ndizi. Sema kisu. Ala, mimi ninachoka. Huyo mdogo wako yuko?
Yuko huko ndani.
Eh, Abduli. Abduli. Njoo baba, njoo, njoo. Njoo. Naomba unisaidie na kisu huko ndani. Mimi babako ninachoka hata sijiwezi. Nisaidie na kisu tu huko ndani.
Kati ya dada yako chungwa. Sasa mwanangu, hili chungwa tukingoja kisu, ngoja nikufundishe kuhusu hili chungwa. Hili chungwa tunapolikata inabidi tulikate mara nne, iwe vipisi vinne. Huwezi kula lote hili sababu ya mtoto wako, afya yake.
Ina maana gani kila kipande kimoja?
Ukikula lote hili chungwa na una mimba, ndio mtoto atatoka kikojozi. Oh no! Mtoto akitoka atakuwa kikojozi na ndo atakojoa sana. Sasa ufai. Asante. Wewe nenda tu, tukimaliza nitakuita. Nikatie chungwa mwanangu. Machungwa ya Kenya haya afadhali ya Tanzania na maji. Wewe utakula kama dozi. Moja sahi, moja jondo, mtoto mbalance asiwe wa kujua kitandani. Alafu sasa hii ndizi.
Nayo ina maana gani?
Hii ndizi itasaidia mtoto rangi yake. Usipokula hii ndizi, alafu ukimzaa mtoto, utacheka wewe.
Atakuwaje?
Ah, oh, uliza na waona. Uone wewe.
Sioni.
Ngoja sana kwa hii yasaidia rangi ya mtoto. Kwa hiyo kila siku nitahakikisha nakuletea ndizi. Mimi nilimwambia yule mzee kule, yule kijana wako. Hizo pesa zangu nazo ziko tayari. Mtoto mimi namlea hapo tumboni mpaka ile siku utamzaa. Kwa hiyo ni ukule ndizi ili mtoto atoke mzuri, unaweza kaniuliza pesa. Nasikia mwanangu?
Sawa, nakusikia.
Mimi nakwambia hiyo sababu nimepitia maisha magumu, siwezi acha bahati hivi. Hiyo mimba hata aje nani akitoe, nitailea kwa hali na mali.
Sasa kwa hiyo baba mimi kipesi kimoja peke yake.
Ndio utakula kama yani hii tuenda kama dozi.
Basi nipele moja.
Ah. Sasa utakula yote au utaharibu dozi. Mtoto wako atakuwa kikojozi, wewe kama mtoto wako kikojozi. Ah, hii inakuwekea kule ndani. Shika, ukimaliza hilo chungwa kula hii ndizi moja. Kwa balance.
Wow.
Mtu akiniulizia mwambie niko ndani, maana ningekuachia machungwa yote na ndizi ninavyokujua unavyokwenda kula. Nitamaliza.
Huyu baba ama si baba yangu, anapopenda pesa, hii mimba mimi nitaitoa.